Asante sawa. Asante kwa Twice ambaye anasababisha mimi na wewe tunakutana vizuri kabisa kupitia hii screen. Tupo kwenye miaka 25 ya Clouds na naendelea kupiga story na mastaa ambao wamefika. Look who is here. Jay once again. Inakuwaje mzee?
Shwari mzuka.
Hit, anatoa ngoma nyingine hit, inakuja nyingine hit. Still Jay Melody ameendelea ku maintain tabia yake, kwa maana kwamba amekuwa mpole vile vile, yuko cool vile vile, anaga time vile vile.
Yeah.
Kibiashara wise imewahi kukusumbua ama kuna jinsi inakunufaisha kuendelea kuwa mpole the way uko daily?
Yes, inaninufaisha, haijawahi kunisumbua. Kila mtu ana jinsi ambavyo anawatengenezea mashabiki zake au anawatengeneza mashabiki zake. Kuna mtu mwingine amechangamka sana na watu wanaochangamka pia wanapenda anachokifanya. Kuna mwingine hajachangamka sana, watu wanapenda pia wanachokifanya. Mimi nimependa kuwa mtu ambaye low key. Vitu vingi sana vyangu watu hawavijui. Umeelewa? Naamini nafikiri ni biashara nzuri kwa sababu pale pia watakapojua watakuwa wamejisikia vizuri sana kwa sababu watakuwa wamepata kitu exclusive. Lakini mimi siku zote nimekuwa mtu mpole, lakini siwezi kusema mpole sana, ni mkimya tu. Sio mtu mpole kivyo, lakini ni mtu mkimya kwa sababu pia napenda kusikiliza kuliko kuongea sana. Yeah.
Watu wanasema ukigombana na Jay Melody kuna jinsi wewe ndio unakuwa una tatizo, na kuna wengine wanaleta ile story kwamba mamona ule wapole waogope. Upole umewahi kusababisha ukamiss nini au ukakosa nini, ukaona da sema kwa sababu mimi mnyonge hapa hapa, hiki nisingekuwa mnyonge hiki ningepata.
No, mimi sijai kumiss. Alafu mimi kwenye mfano kama kwenye kazi si mpole. Mfano kama kwenye kufanikiwa au kutafuta pesa si mpole. Nakuwa mpole hivi kwenye kamera kwa sababu natakiwa ni behave kama binadamu wa kawaida. Lakini sijai kukosa deal kwa jinsi nilivyo. Nafikiri nimepata deals nyingi sana. Hata corporate shows ninazozipata ni kwa sababu ya ustaarabu wangu. So nafikiri sijai kukosa kazi kwa sababu ya nilivyo. Yeah.
Tupo kwenye miaka 25 ya Clouds, inasema nini kwako?
Mimi nafurahi sana kwa sababu wimbo wangu wa kwanza ulipigwa Clouds kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza hujawahi kupigwa sehemu yoyote, ulipigwa Clouds. So mimi nafurahi sana na nawatakia safari njema ya kuendelea kuzalisha vijana wengi wanaojua kuimba kama mimi. Nilipokelewa, ngoma zangu zilikuwa zinapigwa sana pale Leo Tena, ilikuwa balaa. Ilifika time watu wakaona hadi wanakasirika, wanaona kama ninapendelewa. No, ni kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri pia, nilikuwa natoa ngoma kali. So far nafurahi kuona hatua kama hizi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ndio maana nimeshirikiana nao kwenye hii shughuli yao.
Hongera sana.
Asante sana.
Ukiacha kwamba ngoma yako ilichezwa kwa mara ya kwanza, unakumbuka nini ambacho Clouds imeacha kama alama?
Ndio show yangu ya kwanza toka nimezaliwa duniani.
Amin.
Kwa hiyo nafikiri ni alama kubwa sana. Na nilikuwa na muendelezo wa kufanya pia Fiesta. So yani mimi nafikiri ni kijana tu wa Clouds basi. Ijapokuwa pia kuna sehemu zingine pia mimi ni kijana wao na wanasikiza kazi zangu zinapigwa. Lakini Clouds ina nafasi kubwa sana na ndio maana hata kwenye shughuli yangu walishiriki kwa ukubwa sana.
Ulifanyaga interview na mimi ukaniambia itakuwa ngumu sana kukupata kwenye collabos right now. Tofauti na ambavyo naona imekuwa rahisi sana kukupata kwenye collabo, kwa sababu naona wasanii wengi wanaachia collabo na wewe.
Sasa kitu ambacho hujaelewa, hizi za nyuma. Yaani kuanzia sasa kwenda mbele ndio itakuwa shida, lakini zile za nyuma.
Na kwenye za nyuma nimepewa malalamiko na mashabiki. Wanasema huo unatofautisha ngoma zako na za kushirikishwa. Kuna jinsi ngoma za kushirikishwa unapania sana, verse yako inakuwa kali kuliko za
Tunataka kila mtu, yani nyimbo zihit. Hauwezi kufanya kazi mbaya, msanii atajisikia vibaya. So tunatengeneza kazi nzuri ili nyimbo zihit ziwe kali. That's it.
Nice. Naomba ratiba yako ya kumaliza mwaka ni kwaje?
Sina uhakika sana kama nitawaacha hivi hivi, sio nitatoa ngoma. Niko kwenye process naangalia kwa sababu pia nina vibao na watu ambao vinatakiwa kutoka Disemba hii. Kipo kibao nafikiri cha msanii simtaji, Lakini nafikiri yuko kwenye maandalizi na yeye alikuwa na submit, nilimpa nafasi pia kwa sababu lazima tupeane nafasi ngoma zitoke.
Tunakutana na video ya Niwe au tuiache?
Niacheni we. Maswali yako. Nafikiri tutashuti. Nimeshuti video dance naona inaenda vizuri, naona watu wanapenda ngoma. Namuomba Mungu nishuti video ya Niwe kali nitatoa. Director naye alinitajia hela nyingi, alinichanganya.
Alisema shilingi ngapi?
Hela nyingi sana.
Milioni ngapi?
Chupa kama hili je, milioni 30, nikamwambia utaniua.
Naongeza audio ya tatu.
Audi ya tatu. Kama tokea nipambane kwanza nione nipata hela. So, bado tutapata. Kwa hiyo nikipata hela ya kuwekeza kwenye hiyo video nitafanya. Lakini pia hata kama sipopata kushoot video sishindwi. Kwa hiyo any time video inaweza ikatoka, lakini that's it, waendelee kuenjoy.
Director gani walikwambia milioni 30?
Asimtaji.
Asante sana kwa muda wako.
Asante poa.